Bwana wa
Vijana wengine watasogea mbele, alafu wanatuachia vijana wengine ambao wanatunga wimbo. Watasogea mbele vijana, wanatuachia vijana ambao wanatunga wimbo mmoja.
Uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Vijana watakuja na shangwe.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii iliyo njema sana. Pia tuweze kuwashukuru vijana wote kwa umoja, kwa kuwa pamoja na kushirikiana katika vitu mbalimbali. Mungu awabariki sana. Pia tuwashukuru mama zetu, tushukuru pia uongozi wa kanisa na baba yetu na mama yetu. Tunasema Mungu awabariki sana. Na leo ni kilele cha siku ya sherehe yetu. Tunacho kitu cha kuweza kumtegemeza Mungu. Kwa kiasi fulani tumefanya. Tunaamini kwa kile ambacho Mungu ametubariki kukifanya ndicho tulichokifanya. Karibu mtumishi wa Mungu ambaye tumekuandaa kwa ajili ya kumkabidhi baba 6 mwezi wa 11 mwaka 2023. Moja, utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, idara ya vijana katika kanisa la PHM Ukonga ina jumla vijana 50, wasichana 20 na wavulana 30. Ndugu mgeni rasmi, idara ya vijana PHM Uzima Ukonga ina viongozi waliochaguliwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2019 wakiwa chini ya uongozi wa mchungaji na Askofu Dickson Safiri Mkwamba. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mwenyekiti ni Alex Manyenye, makamu mwenyekiti ni Peter Da, katibu ni Eliudi Rugenge, mwazini Baraka Elieza na mwazini msaidizi ni Angel Kabume. Namba 2, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio katika utekelezaji wa kazi za idara ya vijana katika mwaka huu wa 2023. A, tumefanikiwa kuendeleza ibada za vijana inayofanyika siku ya Jumamosi. B, tumefanikiwa katika kuendelea kuhubiri neno la Mungu katika sehemu mbalimbali. C, tumefanikiwa katika kuendeleza mfuko wa vijana ambao umetusaidia katika mambo mbalimbali ya idara. D, tumefanikiwa kuendelea kuwa na mikesha inayotusaidia kujengana katika uwezo wa kumjua Mungu na kuomba. Namba 3, changamoto. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni baadhi ya changamoto zinazoikabili idara yetu ya vijana. A, mahudhurio hafifu katika ibada na mikesha ya vijana. B, vijana wengi kutokuwa na ajira inayofanya waweze kuingiza kipato. Namba 4, mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kwa uongozi ujao uweze kutengeneza mfumo thabiti na kuweza kuwa samahani, nitarudia. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kwa uongozi ujao uweze kutengeneza mfumo thabiti wa kuweza kuwakutanisha vijana mara kwa mara ili kujifunza vitu mbalimbali vitakavyoweza kuwasaidia katika kuliishi hili kusudi la Mungu. Namba 5, shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa ushirikiano wako pamoja na uongozi wa kanisa kwa ushauri ambao umekuwa mkiutoa katika idara yetu ya vijana. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba maombi yako na ushirikiano wa viongozi wako watakaochaguliwa ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wa pamoja. Mwisho wa risala yetu. Pia nitumie fursa hii kuwatangazia vijana kwamba siku ya Jumapili tutakuwa na uchaguzi wa vijana. Kwa hiyo tunaomba vijana sote tujiandae kuchaguliwa kuwa viongozi. Tunaamini kila mmoja kuna kitu alichopewa katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaomba jiandae ili uwe kiongozi. Sisi uongozi wetu ndio tunaenda kufikia mwisho siku ya Jumapili. Kwa hiyo sote tujiandae na Mungu awabariki.
Amen. Sasa wakati tunakabidhiwa, naomba wimbo kule upigwe. Pate wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ameshakabidhiwa, mshamkabidhi. Ah, okay.
Niombe mchungaji aweze kusimama ili vijana waweze kumshika mkono pamoja na kwamba ameshatoa nani. Baada ya hapo mchungaji ataielezea risala na atajibu risala au atasema neno lolote la shukrani. Tutakuwa tunamalizia kwenye upande wa utengenezaji. Naomba wimbo, kama utakuwa tumepata wimbo au kama bado wimbo utakuwa tayari. Kama bado, naomba nimkaribishe mchungaji aweze kusema neno kwa ajili ya neno la shukrani. Baada ya hapo vijana watakuja mbele kwa ajili ya kuhitimisha zoezi hili. Nimkaribishe mchungaji moja kwa moja. Mchungaji na mama, karibuni sana.
Asante. Asante Baraka.
Mshangilie kwa makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Asante Baraka, Mungu akubariki. Hebu mpigieni MC wa vijana makofi, maana kwa kweli mmeonyesha kwamba nyinyi ni vijana. Hii sio sikukuu ya wamama. Hebu jipigieni makofi basi. Hii sio sikukuu ya wamama, hii ni sikukuu ya vijana. Nawaandikia enyi vijana kwa sababu mnayo nini? Nguvu. Na pia mmempata MC mzuri. Kweli si kweli? Wimbo wenyewe umetungiwa madhabahuni, lakini ukamleta Mungu, ukaleta utukufu wa Mungu hapa kanisani. Ulitungiwa madhabahuni, yaani Roho ananiambia aliutungia hapa hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama hutafurahia hapa, huko nje ni kukwazwa kwazwa tu. Kwa hiyo ndio maana nasema furahini katika Bwana. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana ndio mahali pa kufurahi. Sema amen. Wala usifikiri nitakuwa na maneno mengi, hata mimi mwenyewe nina njaa. Tumeshafungulia. Nafikiri nitakuwa na maneno mengi zaidi ya kusema asante. Na nimemwambia mama tusiseme maneno mengi.